Tutakuwa na maofisa kutoka makao makuu ya Traffic Tanzania kwa ajili ya kupata elimu na kuweza kuelewa zaidi juu ya sheria, kanuni, alama za barabara na vitu vya namna hiyo.
Alright.
Sisi kama The Switch Wasafi FM tuna kampeni yetu ya kijana kushinda gari mpya aina ya Toyota Altezza, tunaita TELEZAnaTEZZA, kwa kusikiliza radio, kwa kupiga simu, na akipatia swali anaenda kwenye hatua ya fainali ambayo itakuwa inaonekana live kwenye TV, kwenye radio na mitandao mbalimbali ya kijamii. Kabla huyo dereva mpya hajapatikana, ni vizuri kwa madereva ambao wapo sasa hivi ambao wana vyombo vya usafiri kuweza kwanza kuwakumbusha, na ndio lengo la hii kampeni ya TELEZAnaTEZZA.
Yeah, man.
Sio tu kumpatia kijana gari alafu tukamwache hivi hivi, pia kukumbusha hata wale madereva wengine juu ya umuhimu wa kuzingatia alama za barabara, kanuni, sheria, wiki anaenda kwa usalama na vitu vya namna hiyo. So kama nilivyokuambia, tuna maafisa kutoka makao makuu ya Traffic Tanzania watajitambulisha kwa majina na nafasi zao, then tuanze kuelewa faida za kuzingatia au kanuni na sheria za alama barabarani. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Ya nadhani mkianza kujitambulisha majina yenu na nafasi ambayo mnayo, then tuanze kuzungumza juu ya TELEZAnaTEZZA.
Asante. Mimi kwa naitwa Staff Sergeant Wilbert Binamungu.
Ndio.
Niko traffic makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani Tanzania.
Oh yeah.
Na
Mimi kwa majina naitwa Aurelian Chua, natoka kikosi cha usalama barabarani, kitengo cha elimu na uenezi.
Oh yeah. Sawa, karibuni sana. Sisi The Switch tuna kampeni yetu kama ambavyo nimeeleza hapa ya TELEZAnaTEZZA. Kijana mwenye umri kati ya miaka 18 hadi 30, Mtanzania, na hairuhusiwi kwa wafanyakazi wa Wasafi Media, anashinda Altezza mpya. Nadhani hapo chini mmeiona na mtaiona wakati mnatoka pia. Hii ni kampeni ambayo itakuwa inaenda kwa miezi 6, lakini hii lengo ni kumfanya kijana aishi ndoto yake. Na chombo hichi cha usafiri atakitumia yeye kwa namna tofauti, akitaka kuifanyia biashara, akitaka kuwa inamsaidia safari zake za hapa mjini mara kwa mara. Lakini lengo la hii kampeni sisi tulianzisha kumfanya kijana aishi ndoto yake ya kupata chombo cha usafiri, gari, lakini pia kukumbusha madereva juu ya alama za barabara. Na mchakato wetu sisi utahitaji sana hiyo. Zile alama za barabarani ndio zitakuwa moja kati ya maswali yetu. Kuna alama mbalimbali tutakuwa tunazipost, kwa mfano zile no U-turn, zile za huwezi kuovertake, zile za speed ya 50 na vitu vya namna hiyo. Tutakuwa tunazipost kwenye mitandao yetu ya kijamii kuwakumbusha madereva na huyo dereva mpya atakayepatikana. Mtu akipatia hiyo kutuambia hiyo alama ina maana gani, tunamuuliza swali rahisi tu, labda kipindi chetu cha asubuhi kinatangazwa na watangazaji gani, cha michezo na vitu vya namna hiyo. Kwa lengo kuu, ndio maana nyinyi mmekuja hapa kupata uelewa juu ya hizi kanuni na sheria za barabara. Kwa vijana ambao sasa hivi wanapenda sana kutumia usafiri, ni vitu gani kwanza wazingatie wakiwa barabarani, wakiwa wanatumia vyombo vya moto?
asante. Mimi nakushukuru pia na niwashukuru Wasafi pia kwa kuamua kutoa elimu kwa jinsi ambayo ni nzuri ya namna nyingine pia.
Yeah. Yeah.
Lakini niseme kwamba kwa yule ambaye labda au kwa mtu ambaye anataka kuingia barabarani, lazima kwa kweli kitu cha kwanza ajifunze na aelewe ni barabara anayotaka kuitumia. Kwa hiyo ni vyema kabisa aingie darasani, asome, atumie mamlaka ambazo zinafanya nini, ambazo zinahusika.
Yeah. Mhm.
Kwa maana kama ni anaingia kwenye udereva, ataingia kwenye chuo cha udereva ambacho kimesajiliwa, na atajifunza vile vile na kufundishwa na walimu mahiri ambao nao wamehitimu kwa ajili ya kufanya kazi hiyo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Basi atakapokuwa amehitimu atakuwa ameweza kuelewa vitu ambavyo vitakuwa vikipungua viwili, kwa maana kwamba atakuwa ameweza kuijua barabara na pia atakuwa ameweza kujua chombo chenyewe hicho.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo ni vyema ujue barabara, kwa maana ya kwamba barabara ni elewe kabisa kwamba ni eneo ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya shughuli za usafirishaji au za uchukuzi, kwa ajili ya kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine, na barabara inatumiwa na makundi mbalimbali tu. Kwa hiyo lazima azingatie hilo. Kwa hiyo atakapokuwa ameweza kujua hiyo kwamba barabara ina sheria zake, barabara imetengenezwa, ina sehemu, ina uso ambao vyombo vinapita pale, lakini kuna sehemu za njia za watembea kwa miguu, hali kadhalika kuna hifadhi ya barabara imewekwa kule, lakini kuna samani mle zimewekwa mle, samani za barabara.
Mhm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima avizingatie vyote, na katika makundi ataelewa kabisa kwamba barabara itatumiwa na watembeao kwa miguu, wanaotembea kwa miguu, lakini yapo magari, zipo baisikeli, wapo wanyama pia, wapo wanaosukuma mikokoteni na vitu vingine pia vinatumia barabara.
Ndio. Mhm. Wanyama pia. Ndio.
Kwa hiyo tunayo makundi ambayo tunaweza kusema kama matano ambayo yanatumia barabara. Kwa hiyo lazima ajue kabisa kwamba anapokuwa akitumia barabara watu atakutana na makundi hayo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kuliona hilo, Ndo ikaonekana sasa kwamba tangia hata mwaka 73 tulikuwa na sheria sasa, baada ya kuona kwamba tuna uhitaji wa kutumia barabara kwa usalama.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ikawepo sheria ya usalama barabarani, lakini tunaitumia saa hizi ni ile ambayo ifanyia marekebisho mara ya mwisho mwaka 2002.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ambayo ndo iko mpaka sasa.
Oh yeah. Mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo pamoja na kwamba yapo mabadiliko mengine madogo, lakini kwa ujumla tunayo ya mwaka 2002 ambayo ndio hiyo inatuongoza sasa katika kutumia barabara.
Sawa. Na mbili.
Kwa hiyo atakapokuwa ameenda shule ataweza kujielimisha kwa namna hiyo na kuweza kujua sasa ni lipi na ni kipi ambacho anatakiwa kufanya huko barabara.
Mm.
Na jambo la pili ambalo ataweza kulijua ni kujua chombo chenyewe kile, kwamba hiki chombo cha moto lazima ni aelewe kabisa kwamba ni chombo ambacho hakina akili.
Kuzingatia. Ndio. Mhm.
Yeye mwenyewe ndo ana akili na kiko vizuri, lazima kiwe salama ili kiweze kuwa barabarani, kwamba lazima mifumo yake iwe mizuri, kwa maana kwamba iwe hakina ubovu, haina hitilafu.
Mm. Mm. Nimeipenda hiyo. Mhm. Mhm.
Na lazima ahakikishe kwamba anakitambua urefu wake, upana wake, basi haelewe na namna ya kuweza kukiongoza vizuri, na akielewe kabisa kidogo hata ile wanasema si kindakindaki ile.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Kindakindaki.
Naam,
Kindaki.
Ndichi. Mm.
basi aweze kujua. Si mtu anaendesha chombo barabarani alafu unakuta labda amekosea tu, baadaye gari imezimika, na
Akijui.
Mm.
ilivyozimika ilikuwa labda haiko kwenye parking, alafu anaanza kuwasha, anasema gari yangu imeharibika.
Mm.
Alafu anakuja mtu pale anaangalia angalia huku na huku, anarudisha parking, anawasha, sema mwaka, sema nipeni, mpa 10,000.
Gusa tu. Gari imewaka. Mm.
Anashukuru. Hasa wakina dada hawa pia wanaweza kuwa wanafanya
Mm.
Yaani.
vitu kama hivi.
Oh yeah. Sasa
Kwa hiyo akimwona kwenye parking akiwasha, na oh, kumbe amenisaidia, ameiwasha, ameitengeneza, kumbe hajatengeneza kitu tu.
Mm. Ni uwe uelewa.
Ni wewe pale ilipozimika, basi ikawa imezimika, kumbe iko kwenye sehemu ambako ni sehemu sio.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima mtu uweze kuelewa hilo na uelewe vizuri zaidi, na inavyokuwa imeharibika ufanye nini.
Mm.
Hali kadhalika kama utakuwa na magari mengi, basi au idadi isiyopungua magari matano, basi uweze kutambua kabisa kwamba lazima uwe na mtu ambaye atakuwa anajihusisha na magari tu kwa ajili ya kuangalia magari yale na kuweza kuongoza ili yaweze kuwa salama yanapokuwa akitumia barabara.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo tunafanya kama ushauri pia.
Nadhani
Kwa hiyo kwa sababu maana magari yanapokuwa mengi kuanzia matano na kuendelea, lazima uweke kama msimamizi.
hilo ni jambo zuri hilo. Mm. Mm. Yeah.
Kwenye ofisi nyingine utakuta wanasema sijui ni afisa wa usafiri.
Mm.
Naam, na kadhalika. Kwa hiyo lazima mtu aweze kuelewa.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa umeshakielewa chombo na kuelewa barabara, na baada ya kuelewa hivi vitu vyote utakuwa umehitimu, basi utapewa hati maalum ambayo inatoka kwenye mamlaka zinazohusika ambayo itakuwa ni halali, basi itakuhalalisha we mwenyewe kuendesha chombo hicho barabarani.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ataweza kuwa salama barabarani.
Sawa. Yeah.
Kwa hiyo hapa nimedhani nimeelewa kwa ujumla, lakini labda kwa kuingia kwa ndani zaidi ndo anaweza kupata zaidi.
Umeelezea vizuri sana. Nadhani umeelezea vizuri sana. Sasa nitarudi hapo katika upande wa umeelezea kwamba elimu. Nadhani siku hizi kuna vyuo mbalimbali vya kufundishia magari ambayo vimesajiliwa na vinachukua muda mfupi sana. Kwa hiyo mtu asidhani kama ni kazi tena atahitajika akae mwaka mmoja, miaka miwili. Nadhani tunategemea na akili, na ukishakuwa mtu mzima nadhani ni haraka. Vipo vyuo hadi wiki 2 vinaweza vikatoa elimu na mtu akaqualify. Kama hivyo pia ambavyo vipo vinatusikia na vyenyewe vinaweza vikaja vikashiriki na sisi tukawa wadau. Kama nilivyosema mwanzo, lengo letu sisi ni kusaidia madereva ambao wapo na huyu mpya atakayepatikana. Tukiachana na kufunga mkanda, tukiachana na kunywa kilevi na kuendesha gari, ni makosa gani mengine madereva wanayafanya mara kwa mara na nyinyi mnakuwa mnakutana na hizo cases mara kwa mara?
Asante sana. Niseme kwamba ni kweli kama ulivyosema kwamba kuna kunywa kulewa, lakini vile vile kuna kutokufunga mkanda.
Mm. Mm.
Mtu mwingine anaweza akadhani labda ya makosa ndio peke yake tu.
Mm.
Makosa yako mengi sana.
Mm.
Makosa yanaweza yakatokea mengi sana, na vizuri kama utakuwa amejua sheria basi ataweza kumsaidia kwamba chombo chako unapokuwa kama nilivyosema kwamba barabara, unapoingia kwenye barabara unajua kwamba kwa uendeshaji ule kwa mujibu wa sheria kifungu cha 50 cha sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 2002 kama nilivyosema, kifungu cha 50 kinaeleza kwamba lazima uelewe kwamba gari lake mwenye gari atahakikisha ameliendesha katika barabara anayotakiwa kuendeshea.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Upande wake.
Basi kwenye eneo ambalo anatakiwa kuendeshea, ambako gari yako limeainishwa kwamba liendeshwe hapa, na si kwenye njia za watembea kwa mguu au kwenye hifadhi ya barabara, sehemu yote ile.
Mhm.
Kwa hiyo hatatakiwa kuendesha. Kwa hiyo kama imeandikwa kwamba hautatakiwa kuendesha kule, basi jua kwamba ukiendesha huko ni kosa.
Mm.
Kwa hiyo ndio kinyume chake basi.
Mhm.
Kwa hiyo kama sheria inasema kwamba hutatakiwa kuendesha kwenye njia za watembea kwa miguu, basi hukiendesha kule ni kosa.
Oh yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata uendeshaji ule ndio maana nimetangulia kwa kusema hutatakiwa kuendesha kwenye hifadhi ya barabara.
Mm.
Basi ukiendesha huko ni kosa. Basi ujue kabisa ndio utakuta wengi siku hizi kuna Kiswahili wanasema ametanua, kwa maana kwamba umetanua barabara Unaiharibu, unaitanua, unaiharibu na mwisho wa siku itafanya nini?
Mm. Mm.
Itaharibika.
Mhm.
Kwa hiyo ukiendesha kule utakuwa umefanya kosa. Kwa hiyo yapo makosa ya uendeshaji kama hayo, umetanua, umetoka kwenye sehemu ambayo sio la kwako, lakini umeendesha kwenye njia za watembea kwa miguu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna katika barabara nimesema kuna samani za barabara zilizomo.
Mhm.
Alama za barabara ni samani pia.
Yes.
Naam. Kwa hiyo unapoziona lazima hakikisha kama zinakupa mwongozo.
Mm.
Sheria za pale, kama utakuwa unashindwa kuzifuata, ujue kwamba itakuwa ni kosa kwako.
Yeah.
Alama za barabarani ziko katika makundi matano.
Ndio.
Naam. Lakini naam, makundi matano kwa maana ya kwamba kuna alama ambazo ni za amri, na kuna ambazo zimegawanyika katika makundi matatu, lakini kuna alama za onyo na tahadhari, ambayo ni onyo kwa maana ya kutahadharisha, onyo ya tahadhari, lakini kuna alama za maelekezo zinakuelekeza, lakini kuna alama zinazokupa taarifa ni za nne, lakini kuna alama za michoro ya barabarani na alama za usuli.
Nadhani hiyo nzuri hiyo. Mhm. Mhm. Onyo na tahadhari. Mm. Mhm. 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 Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio ziko katika makundi haya.
Oh yeah.
Kwa hiyo kama utakuwa mtu amezielewa ataweza kuwa salama barabarani.
Sawa. Yeah.
Kwa hiyo alama michoro ya barabarani, niseme labda naweza kusema kabla kidogo kwamba nianze na michoro ya barabarani ambayo ni kitu ambacho mara nyingi utakutana nacho, kama tulivyosema kwamba mbali ya mkanda na kilevi, lakini nikasema kwamba kuna michoro.
Ndio. Ndio. Na kilevi.
Kwa hiyo nikija kwenye michoro utakuta kuna michoro ambayo unaweza kuikuta barabarani imekuelekeza kwamba simama.
Mm. Mm. Kwenye mic kidogo hivi sababu.
Naam, itakuwa inakuelekeza kwamba simama.
Mm.
Kwa maana simama wasubiri watembea kwa mguu wapite labda.
Mm.
Kwamba hii ni sehemu ya watembea kwa mguu na unakutana na zebra.
Mm.
Kwa hiyo lazima usimame kwenye zebra, na endapo utakuta watembea kwa mguu hapo, lazima wewe usimame.
Mm.
Ukishindwa kusimama ina maana ni kosa. Kwa hiyo kama nimekwambia simama alafu wewe usimame, watembea kwa mguu hapo, kwako ina maana ni kosa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna makosa kama hayo.
Kuna wengine huwa wanapita zile wakiwa wanaona watu hamna, wana take advantage.
Kwa hiyo si
Bado ni kosa?
watu hamna.
Mm.
Kama watu hamna sio kosa. Kama watu hamna sio kosa.
Aha, make ni vizuri kuelewa.
Angalia kifungu cha sheria ya usalama barabarani, kifungu cha 65 kinaeleza vizuri matumizi pale kwamba mtembea kwa mguu atakapokuwa yuko pale, yeye ndiye anatakiwa umwache apite.
Mm. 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 Apite.
Lakini pindi atakapokuwa hayupo, basi yule ataangalia watembea kwa mguu, kama wapo ndo anawapa nafasi, kama wapo basi ataweza kupita salama.
Ni optional ya.
Lakini barabarani pia kuna taa kuna sheria, kuna ishara za taa.
Mm.
Ni lazima uhakikishe kwamba umezifuata. Kushindwa kuzifuata na maana utasababisha ajali pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kosa. Kwa hiyo ikiwaka nyekundu kwamba simama, lazima uhakikishe umefanya nini?
Mm.
Umesimama.
Umesimama. Oh yeah.
Lakini sio niseme sana kama nyekundu, labda niseme hata ikiwaka njano itakupa options mbili tu.
Mm.
Kwa maana kwamba taa inapokuwa inawaka ya njano, ya kijani inakuashiria kwamba nenda kama ni salama.
Mm. Mm. Mm.
Basi unapo gari utakapokuwa unaenda basi baadaye itakuwakia taa ya njano.
Mm.
Itakapowaka taa ya njano ina maana kwamba yale magari ambayo yako ndani ya makutano yafanye nini?
Mm.
Yatoke kwenye makutano.
Mm.
Na wale ambao wako nje ya makutano wafanye nini? Wasimame, wasivuke sehemu ya kusimamia, kwa maana kwamba wasiingie ndani ya makutano. Na mara nyingi makutano utakuta yametengwa hata na alama za pundamilia, kwa maana zebra yamezungushwa labda hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Na ndio maana gari labda haitakiwi kusogea mpaka pale mbele.
utasimama, usisimame kwenye njia ya kutembea kwa miguu ambayo ni kwenye pundamilia, wala usivuke, usimame.
Mhm. Hutakiwi kusogea pale. Mhm.
Wala ukivuka umeingia kwenye makutano. Kwa hiyo usimame kwa nyuma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hile itakuwa imekuwa. Kwa hiyo wale ambao wameshaingia kwenye makutano wanatoka. Au kama mtu alikuwa amekaribia na anaona siwezi kusimama na kisimama kwangu kusimama kwenye makutano, kwenye au kwenye njia ya kutembea kwa mguu, atalazimika amalizie, na kwa maana ikiwa na mwaka njano hakuna upande wote unaokuwa umeshaashiriwa kwamba utumie barabara.
Mhm. Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo inakuwa iko kimya. Kwa kipindi njano inapoondoka, pindi njano inapoondoka ina maana nyekundu imeisha waka kwamba ni hatari.
Kaa kijanja hiyo, eh. Ni hatari eh.
Upande mwingine usharuhusiwa tayari.
Mm.
Kwa hiyo lazima mtu ahakikishe mujibu. Kwa hiyo mtu atakapoziona hizo alama na akazifuata kwa makini atakuwa salama tu barabarani.
Mm. Nataka kuja hapo hapo.
Kwa hiyo asipotii zile ishara hizo za taa nalo ni kosa.
Mm.
Kwa hiyo hapo nimeona nimeshaongelea uendeshaji mambo kama matatu manne ambayo yanatakiwa.
Kosa ndio. Mambo kama matatu manne hivi. Nataka nije hapo hapo.
Naam.
Unakuta sometimes madereva wengi wanakuwa wanalalamika wanapokuwa wamekamatwa na kosa la tairi za gari zao kuwa kipara, ndo neno ambalo linakuwa linatumika kwamba bana traffic mimi kanikamata, nalalamika kabisa kipara, I mean, tairi yangu iko kipara na vitu vya namna hiyo. Kwa nini inakuwa ni kosa na kwa nini madereva wanaona kama ni kama wanaonewa?
Asante sana.
Mm.
Hiyo ndio nimesema kwamba lazima ulijue gari lako.
Mm.
Dereva, gari lako linapokuwa umekamatwa, alafu kaambiwa gari lako ni kipara, kwanza umefanya uzembe wa kutokagua gari lako.
Mm. Mm.
Alafu na jeshi la polisi lipo kwa jeshi la polisi lipo na ni lengo la kwanza ni usalama wa raia na mali zao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale ambapo wewe tunaona kabisa kwamba usalama wako uko hatarini, basi ujue kabisa wewe utakuwa umefanya kosa, lazima tukukamate.
Mm.
Hatutaki mtu yote afe.
Oh yeah.
Nataka tuhakikishe kwamba tumewalinda wote, raia na mali zao.
Oh yeah.
Kwa hiyo pindi ambapo utaona kwamba tairi linaweza likapelekea maisha ya mtu huyu yakapotea, lazima tuhakikishe kwamba tumesimamia sheria kama inavyokuwa ikielekeza.
Mm.
Kwa hiyo huenda labda yeye mwenyewe asijue, lakini tairi labda niongelee pale nadharia ya tairi tu pale kwamba tairi inapokuwa limeisha, linaweza ikaisha kwa vitu viwili.
Mm.
Tairi linaweza likaisha kwa muda wake kuisha, lakini inaweza likaisha kwa lenyewe kufanya nini?
Mm. Mhm. Mm.
Kutumika sana na kuweza kuisha.
Mm.
Kwa hiyo pindi ambapo tairi litakuwa limeonekana kwamba limeisha, kwa maana kwa tairi lenyewe limeisha muundo wake, ile kashata hasa zimeisha, limekuwa kama chapati labda, basi hilo tairi utaona ina maana kwamba litakuwapo kwa tairi, gari ikitembea joto itakuwa likiongezeka.
Mm. Mm. Mm.
Na joto kama itakuwa ikiongezeka katika mzunguko ule, ina maana tairi ni rahisi ile kufanya nini? Kupasuka.
Kupasuka.
Okay.
Na tairi kama likipasuka, basi ndio uhai wa mtu tunakuwa tumeweka mashakani.
Okay, mimi nataka nijue barabarani kuna vitu vingi vinatokea na tunafahamu kwamba kuna ajali zinatokea. Mfano ajali inapotokea ni vitu gani ambavyo vinatakiwa vizingatiwe ili yule ambaye aliogongwa apate haki zake? Maana sometimes kuna ajali zingine zinatokea watu wanamalizana juu kwa juu, lakini kuna haki ya yule ambaye amegongwa anatakiwa azipate, anabidi azingatie vitu gani?
Asante, nashukuru pia. Inapokuwa imetokea ajali, ni kweli kwanza zipo haki za yule ambaye zipo haki za wote wawili.
Mm.
Mm.
Mhm.
Lakini yule ambaye labda ana chombo, ambaye anaona kabisa, yani mtu yote atakayekuwa anatumia chombo, lakini mara nyingi huwa mzigo unamwangukia yule mwenye gari.
Mm.
Mm.
Labda imetokea tutakiwa amemgonga labda mtembea kwa miguu.
Mm.
Ajali imetokea yeye na mtembea kwa miguu.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo sheria inaelekeza kama mazingira ni mazuri kwake kusimama,
Mm.
Mm.
atasimama.
Mm.
Kama mazingira ni mazuri.
Atoe mazingira. Lakini endapo mazingira ni magumu kwake, kana kwamba yeye akishuka pale atapoteza uhai wake au hatakuwa salama pale, basi anaweza kwenda kituo cha polisi kilicho karibu kwa ndani ya masaa 12 yasiyozidi 12 alipotoa ripoti ili iweze kuwa msaada.
Mm. Mm.
Na
Okay.
Mm.
hii jambo tulikuwa tumeona likijitokeza, kitendo ambacho jeshi la polisi wamekuwa mara nyingi wakitoa wito kwamba
Mm. Yeah.
msijichukulie sheria mikononi,
Ndio.
Mm.
ambapo vijana hasa kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona hasa wa bodaboda na pikipiki, kipindi tumeanza
Mm. Mm.
Mhm, ndio.
ilikuwa wanajikusanya,
Mhm.
wanakuwa mobu. Sasa wakisha kuwa kikundi, basi ikitokea ajali basi wanamshambulia yule mtu, wanaweza kupiga na kadhalika.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingine unaweza kukuta mtu mwenye gari labda amemgonga hata yule wa pikipiki, lakini hajafa.
Mm.
Na kwa sababu hajafa pale, basi akawa anataka ashuke ili aweze kutoa msaada, lakini kwa hofu ya kuhofia labda wale wanaweza kumfanya tukio jingine kubwa la kuweza labda kumshambulia yeye,
Mm. Mm.
Mhm.
akaamua kukimbia gari, akatoa gari. Kumbe wakati anaondoa gari ndio akamkanyaga kabisa akamuua. Unaona, kwa hiyo kinaweza kutokea tukio kama ile.
Mm.
Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba watu hawafanyi vurugu pale inapokuwa imetokea tatizo.
Kuna elimu tena ya ziada hapo.
Lakini inapokuwa imetokea tatizo ni kwamba lazima kama uwezekano upo unasimama, utasaidia, utamsaidia yule kama atakuwa labda amepata shida, amepata nini, utatoa taarifa
Ndio, ndio. Mm.
Sawa.
polisi ili kusudi waje wakusaidie pale, na kawa na utakapokuwa umeshasaidiwa na umeshapewa free, basi yule mgonjwa ataweza kupelekwa hospitali na ataweza kupata relief zaidi.
Mm.
Kwa hiyo niseme pia hata yule dereva ye mwenyewe ataendelea na taratibu sasa zile nyingine, kwamba kama yeye atakuwa yuko naye hajadhurika, basi ataleta zile nyaraka zinazotakiwa za muhimu, na ye mwenyewe hata polisi wataweza kumkagua ye mwenyewe kwanza, labda je yuko vizuri kimwili, kiafya, na je chombo chake kiko vizuri,
Okay. Mm. Mm. Mm.
Mm.
kilikuwa vizuri, kuangalia chanzo kilichotokea, basi kisha wataweza kuandika taarifa ambazo zitaweza kupeleka mahakamani.
Mm. Mhm.
Na yule pindi atakapokuwa ameshakuwa na nafuu au ameshajimudu au kuna ndugu zake watafuatilia ile kesi kwa kujua kabisa ni kesi namba ngapi, ambapo wataweza kupeleka zile taarifa pale na nyaraka ile, wataweza kuambiwa ni 1 2 3.
Mm.
Kama yeye mwenyewe alikuwa na haki, basi bima ile itaweza kumuelekeza vizuri kwamba bima iko sehemu fulani, na kesi imeshaisha, basi fuatilia stahiki yake na atafanya hivyo, ataweza kuipata.
Umetupa mfano wa gari na mtu. Je, ikitokea gari kwa gari ni yani kuna vitu gani inabidi watu wavizingatie ili kila mmoja aweze kupata haki yake?
Na
Maana tunasikia mambo sijui kupima, sijui nini, usitoe gari, yani nataka hilo darasa concerning that.
asante.
Labda ni kwa nyongeza hapo, hatuzungumzii kwamba ajali ya gari na mtu.
Mm.
Hata mwanadamu mtembea kwa miguu ukisababisha ajali, Na tukibaini kwamba hiyo ajali umefanya kwa uzembe, hata wewe unashtakiwa kwa kosa la kusababisha ajali.
Mm. Mm. Okay.
Unaona? Hatuangalii kwamba huyu mwenye gari ndio anatakiwa ashtakiwe, hapana.
Mm.
Hata mtembea kwa miguu, sheria vile vile haichagui kwamba huyu hana gari au huyu ana gari, naye anatakiwa ashtakiwe.
Mm. Okay. Kali.
Na pale tutakapokuwa tumeridhika kwamba ni kweli amefanya uzembe barabarani na amesababisha ajali, tukapata mashahidi, tunapopata ushahidi wa kujiridhisha, naye tunampeleka mahakamani, na anashtakiwa vile vile, na sheria iko wazi kabisa.
Mm. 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 Okay. Okay.
Naam.
Ah,
Nadhani imekaa vizuri. So nadhani kwa madereva wanaotusikiliza na ambao wametufuatilia toka mwanzo watakuwa wamejifunza vitu vingi sana.
mm.
Hivi ni kati ya vichache niseme kwenye vingi ambavyo sisi tutakuwa tunaendelea kuvisema hapa, na nadhani kila mara ambavyo tutakuwa tukiwahitaji tutakuwa tunapata msaada wenu, kwa sababu hili shindano linaendelea kwa muda mrefu kama ambavyo nimesema, na sisi hatutaki kumpa dereva tu gari bila kumwandaa kisaikolojia, bila kumpitisha katika hatua kama hizi na vitu vya namna hiyo, kwa sababu hatujui nani atashinda. Lakini pia tunaamini kwamba hata madereva ambao sasa hivi wapo wanatumia vyombo vya moto pia na wenyewe wana baadhi ya vitu wanakosea ambavyo vimekuwa mara kwa mara nyie mnakutana navyo na ambavyo vinahatarisha usalama wao wa vyombo vyao, pamoja na hizo alama za barabara ambavyo tumekuwa tukizungumza kwa maana ya miundombinu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia ni muhimu sisi tumeamua kuifanya hii kampeni ya kuelimisha madereva ambao wapo na huyo mpya atakayepatikana, pamoja na kuzingatia juu ya sheria na kanuni za alama barabarani. Ile wiki anaenda kwa usalama pia yenyewe nadhani ni muhimu sana kuzingatia na vitu vya namna hiyo.
Mm.
So nadhani next time tutakuwa tukiwahitaji mara kwa mara na hii elimu tutakuwa tunazidi kuipata. Kwa leo nadhani tumepata vingi sana, na kutokana na muda tutazidi kuwa tunaendelea kuvipata vingi. Kama kuna chochote cha mwisho ambacho mngependa kushare na madereva ambao wanawasikia sasa hivi na wewe dereva mpya ambaye tutampata kwenye TELEZAnaTEZZA.
Asante, labda mimi nipende ni kuweka msisitizo tu. Maana inawezekana mtu mwingine akawa ameona mambo mengi alafu asiweze kuchanganua kidogo zaidi.
Ndio.
Ila kwa mjumuisho, labda kwa kufanya recap ile, naweza nikasema vitu ambavyo nimeviongea hasa vikubwa ambavyo nilivitaka kwamba dereva ni makosa gani mengine nadhani ya muhimu nataka kwamba nimwambia kushindwa kufuata ishara, kosa.
Ndio.
Kushindwa kufuata ishara ni kosa.
Ndio.
Lakini kutumia barabara ambayo si ya kwako ni kosa. Kwa hiyo usije ukaenda hata kwenye mwendo kasi, ndio maana hata pale nimesema kama eneo au kuendesha sehemu ambako ni hifadhi, au unaweza kuwa mwendo kasi au njia za kutembea kwa mguu kwenye zebra na kadhalika.
Ndio. Mwendo kasi.
Nimekushinda kufuata hata ishara ya kusimama kwenye zebra na yenyewe ni kosa.
Kosa.
Kwa hiyo nimeeleza vitu hapo vingi vingi.
Ndio. Vingi ya.
Na kwa hiyo saizi nimeona ngoja niviweke kwa mjumuisho, nivitajetaje ili kusudi point nisi, maana mtu ukimwambia soma kurasa nzima inakuwa ngumu, lakini kufika point.
Kukumbusha. Lakini pia baadaye tutawawekea hizi kwenye mitandao yetu ya kijamii, na pia wanatuangalia live kwenye YouTube pamoja na kutusikiliza live kwenye radio.
Naam. Okay.
Kwa hivyo vipande tutaviweka pia kwenye mitandao yetu ya kijamii ili elimu izidi kwenda mbali zaidi.
Asante sana.
So TELEZAnaTEZZA.
Mimi niwatake madereva kutambua kanuni, sheria na taratibu za usalama barabarani, kuziishi alama, kuzitafsiri, kuelewa maana ya alama inamwelekeza nini, sababu dereva tunaamini kwamba amepata elimu ya usalama barabarani, tofauti na mtembea kwa miguu.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio. Mm.
Mtembea kwa miguu ni pale tunapomfuata kwenye vijiwe vyao, tunawaelimisha, tunawapa nini maana ya usalama barabarani.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini dereva amepata ile nafasi ya kwenda shule katika vyuo ambavyo vimeteuliwa na serikali kupata elimu ya usalama barabarani, kutambua alama, michoro, taratibu na ishara za usalama barabarani.
Mm.
Hivyo sasa kila dereva ahakikishe ya kwamba anatimiza wajibu wake. Anatimiza wajibu wake kwa njia gani?
Mhm.
Anaziishi zile alama, anazitafsiri, anaielewa maana yake na kutambua kwamba atakapokuwa anakiuka, akifanya mapuuza barabarani anapokuwa anaendesha gari katika zile alama, michoro ya barabarani, kati ya ile michoro akidharau moja, basi hakika anaweza akasababisha ajali, kwa sababu zipo ajali zinazojificha, ajali iliyojificha na ajali inayoonekana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama atafanya mapuuza, atakuwa anasababisha ajali za kizembe barabarani.
Mm. Ndio, ndio. Mimi nadhani kwa kumalizia kabisa, nataka nisikie kutoka kwenu au kwako niseme, ni maeneo gani ambayo hutakiwi kupiga honi? Kwa sababu kuna baadhi ya watu huwa wanakerekwa wakiwa wanasikia magari yanapiga piga tu honi bila mpango wala nini. Ni maeneo gani ambayo huruhusiwi kisheria kupiga honi?
Okay, asante. Nitatamka baadhi, lazima kuna hospitali, fika hospitali utakiwe kupiga honi, alafu mahakamani, hata maeneo ya Ikulu, polisi na
Mhm. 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 Mm.
Okay.
Lakini kwa nyongeza hapo kwamba kupiga honi bila sababu za msingi ni kosa.
Bila hata kuzingatia haya
Dereva
Naam,
maeneo.
bila kuzingatia hayo maeneo muhimu.
naam. Bila kuzingatia maeneo.
Lakini dereva yoyote anaendesha gari barabarani anapiga honi bila sababu zote za msingi ni kosa
Unapiga piga tu.
Ni kosa.
kisheria na anaweza akaadhibiwa akapata faini yake.
Yeah, kaa kijanja. Nashukuru sana kwa muda wenu.
Asante.
Asante sana.
Yes, guys, so that's it for today. Tumepiga story na maafisa kutoka makao makuu Traffic Tanzania juu ya kuzingatia kanuni, sheria, taratibu za barabara na vitu vya namna hiyo. Mara kwa mara unaweza ukawa unawaona au pia unaweza ukawa wanatuma wawakilishi wengine kwa ajili ya kukumbushana na kupata elimu juu ya kanuni na sheria za barabara. So TELEZAnaTEZZA, mwisho mwezi huu hapa, kijana Mtanzania mwenye umri kati ya miaka 18 hadi 30 anateleza na teza. Inawezekana ukawa ni wewe. Leo asubuhi umesikiliza Good Morning, umesikiliza Sports Arena, unazifahamu zile alama za barabara. Tukianza kuzipost kwenye mitandao yetu ya kijamii, unaweza ukatuelezea alama fulani inamaanisha usipite, usifanye labda U-turn, au ni sehemu ambapo hakuna parking, hakuna overtake. Una huo uwezo? Ukizingatia hivyo na ukipatia hivyo na utakuwa unasikika live kwenye simu na Watanzania wote, utaingia kwenye hatua ya kwenda fainali. Tutakuwa tayari tumeshapima uelewa wako wa zile alama za barabara. Tutajiridhisha kwamba at least una uelewa wa zile alama za barabara. Then tutakuuliza, je, una uelewa wa Wasafi Media na vitu vya namna hiyo? Maswali mbalimbali tu mapesi sana ambayo atakupeleka fainali, na wewe ndio ukiwa mshindi utateleza na teza. Na zipo sita hizi kila mwezi zinatoka. So endelea kusikiliza Wasafi FM, angalia Wasafi TV na kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii.